Hello wapenzi watazamaji, naitwa Sushma Hamadi Musa kutoka Upendo Record Media na leo tuna taarifa kutoka Marekani. Mwanasheria mkuu wa Marekani Merrick Garland Alhamisi alimteua mwendesha mashtaka maalum kuchunguza nyaraka muhimu zilizohifadhiwa kwenye ofisi ya zamani ya Rais Donald Trump mjini Washington na nyumbani kwake Wilmington, Delaware. Garland alimteua mwendesha mashtaka mwenye uzoefu Robert Hur ambaye alikuwa mwendesha mashtaka mkuu katika jimbo la Maryland kuendeleza uchunguzi huu. Hur alihudumu pia kama afisa mkuu kwenye Wizara ya Sheria katika utawala wa Donald Trump. Uamuzi wa Garland unafuatia uteuzi wake wa awali wa mwendesha mashtaka maalum Jack Smith kuendeleza uchunguzi huo dhidi ya Trump. Kwa miezi kadhaa, rais huyo wa zamani alikataa kurudisha nyaraka muhimu za serikali kwenye idara ya kitaifa ya kuhifadhi nyaraka nyeti za serikali kama inavyoagizwa na sheria ya Marekani. Alipoondoka madarakani miaka 2 iliyopita na kuzipeleka nyaraka hizo kwenye makazi yake huko Florida. Garland aliwaambia waandishi wa habari kwamba uteuzi wa Hur unabaini nia ya dhati ya wizara ya serikali kwa ajili ya uhuru na uwajibikaji hasa kuhusu masuala nyeti ya serikali na sheria. Naam, tukiangazia nchini Afghanistan, Taliban wanaoongoza nchini Afghanistan Alhamisi walisema kuwa wanaweza kulegeza umarufuku wa elimu kwa wanawake, wakisema kazi inafanyika kusahihisha hatua hiyo kwa muda. Taarifa hiyo imetokea kama jibu kwa wito wa muungano wa nchi zingine za Kiislamu kwa kundi hilo la Kiislamu kubatilisha marufuku yake ya elimu kwa wasichana na wanawake kufanya kazi kwenye mashirika ya kimsaada. Shirika hilo lenye nchi na wanachama 57 au OIC lenye makao yake Saudi Arabia liliitisha mkutano wa dharura wa kamati yake ya utendaji Jumatano ili kujadili vikwazo vya Taliban dhidi ya wanawake. Uamuzi wa Garland unafuatia uteuzi wake wa awali wa mwendesha mashtaka maalum Jack Smith kuendeleza uchunguzi huo dhidi ya Trump. Kwa miezi kadhaa, rais huyo wa zamani alikataa kurudisha nyaraka muhimu za serikali kwenye idara ya kitaifa ya kuhifadhi nyaraka nyeti za serikali kama inavyoagizwa na sheria ya Marekani. Alipoondoka madarakani miaka 2 iliyopita na kuzipeleka nyaraka hizo kwenye makazi yake huko Florida. OIC imetangaza masikitiko yake juu ya kusitisha elimu kwa wanawake nchini Afghanistan na kuamuru mashirika yasiyo ya kiserikali kuwasimamisha kazi wafanyakazi wa kike hadi itakapotangazwa hatua nyingine, ilisema katika taarifa. Na huu ndio mwisho wa taarifa yetu ya habari iliyotufikia hapa mezani kwetu Upendo Records Media. Bila kusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika fanpage zetu YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Tukutane hapo kesho wakati kama huu.